Kitakwimu ukilinganisha Januari mpaka Aprili 2020 ukilinganisha na Januari Aprili 2021 kuna upungufu wa makosa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tunaangalia takriban tumeweza kupunguza uhalifu kwa asilimia 13.5. Lakini pia kwa upande wa ajali barabarani, Mheshimiwa Rais, pia zimepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha 2020 na 2021, kwa maana Januari mpaka Februari mwaka 2020 ukakompea na Januari mpaka April mwaka 2021 kumekuwa na upungufu wa ajali kwa asilimia 29.1. Kwa hiyo kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, niseme kwamba uhalifu unaendelea kupungua, changamoto zipo na tunaendelea kupambana nazo kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wa Tanzania wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kuchapa kazi na kupata maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya nchi kwa jumla. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kukusanya tozo usalama barabarani. Hiwa tunaipata challenge, baadhi ya wananchi wanalalamika labda sisi ni wakusanya kodi. Hapana. Sisi tunasimamia sheria na sheria inapovunjwa zaidi ndiyo makosa tunazidi kukusanya zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa takwimu katika kipindi cha Januari Julai 2020 hadi Aprili 2021 makosa ya tozo ya usalama barabarani tumekusanya takriban bilioni 50.1. Lakini mwaka jana kwa mwezi kama hiyo, kwa maana kwamba Julai 2019 na Julai 2020, 2019 na 2020 tulikusanya takriban bilioni 56. Kwa hiyo utaona kwamba kiasi kimepungua kwa sababu swala la utii wa sheria, watu wengi sasa wanajaribu kuabide na sheria, wanajaribu kuheshimu sheria. Mheshimiwa Rais, tuna mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba uhalifu unaendelea kupungua, lakini tuna changamoto ya mrundikano mahabusu, tumeona ni challenge tuko nayo, lakini kuhakikisha Mheshimiwa Rais tunaendelea kufanya kazi na vyombo vyote vya haki jinai kuhakikisha mwisho wa siku makosa yanapungua. Kwa mfano makosa makubwa tumekubaliana lazima makosa makubwa kwa miaka miwili tuwe tumeshakamilisha, na makosa madogo angalau miezi 6 tuwe tumekamilisha upelelezi wa kesi hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba swala la mrundikano mahabusu utaendelea kupungua, la swala la ucheleweshaji wa kesi utaendelea kupungua, utaendelea kuongezeka, kwa maana kwamba askari kwa makosa madogo lazima ahakikishe miezi 6 ameshakamilisha jada lake, na makosa makubwa ifikapo miaka miwili lazima wamekamilisha makosa yake.